Michezo ni ajira, michezo inajenga mahusiano mema katika jamii, michezo inakuza kipato, lakini inawapa fursa vijana wetu katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajenga afya zao na wanajamii wanaotuzunguka. Na mnafahamu michezo inapunguza pia magonjwa yasiyoambukiza ya presha, ya sukari, magonjwa ya moyo, lakini ya uviko 19. Ni dhahiri kwamba ninyi ambao mmechagua tasnia hii ya michezo hamjakosea. Hamjakosea kwa sababu jamii inawategemea kuwasaidia katika kuwaongoza ili kuweza kuepukana na haya ambayo yanahatarisha maisha yetu, lakini pia taifa inawategemea kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wazuri katika sekta hii. Wizara yetu tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya bajeti kuhakikisha vijana wetu wanaokuja mahali hapa chuo cha Malya wanakaa mahali salama. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake. Niwapongeze uongozi wa chuo kwa sababu mmeanza kazi hiyo. Rai yangu kwenu, simamieni mpaka shilingi ya mwisho, na mnafahamu kwamba fedha hizi zinafuatiliwa kwa karibu, na ndio maana siku ya leo na mimi nimefika mahali hapa kujionea kama zile milioni 300 tunazozisema kwenye makaratasi zimefika Malya na zinafanya kazi. Hongereni sana mkuu wa chuo na timu yako, kazi nimeona. Nafyatua tofali pale, mmeweka nguvu pale, mchanga umefika, kokoto zimefika. Rai yangu kwenu, ongezeni kasi ili hao wanachuo ambao wako zaidi ya 268 tu ndio wanakaa kwenye bweni, wengine wanakaa kwenye nyumba za watumishi, basi waweze kuhamia katika bweni hilo. Kwa ndugu zangu, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inafahamu kwamba michezo katika nchi yetu tukiwekeza itatusaidia sana kupunguza bajeti ya vifaa tiba pamoja na dawa, lakini pia itatusaidia sana serikali kupunguza matumizi ambayo tunatumia kwa ajili ya kuwatibu Watanzania ambao wanaugua kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo tayari nimekwisha kuyataja. Sambamba na hilo, serikali yetu pia katika bajeti hii, ndugu mkuu wa chuo unafahamu, tumewatengea 1.3 bilioni kwa ajili ya kuendelea kuimarisha miundombinu katika chuo chako hiki ambacho siku ya leo tunapata ndugu zetu wanahitimu mafunzo mbalimbali, na kituo hiki kitakuwa mahiri kwa ajili ya michezo. Hizi 1.3 bilioni, bilioni 1 milioni 300, nimeshauri pia wakati nimetembelea mazingira yenu mchakato uanze, na habari njema niliyopewa ni kwamba mchakato umeshaanza, na kimsingi fedha hizi zikija zitaendelea kutatua changamoto ambazo ziko katika chuo chetu hiki cha michezo. Nipongeze halmashauri zetu ambazo zimetambua umuhimu wa michezo. Ndugu mkuu wa chuo pamoja na waalikwa wote tulioko mahali hapa, kama sio halmashauri zetu kwa sapoti vijana wetu, inaweza ingetokea ugumu fulani vijana hao kufikia malengo yao. Niwapongeze halmashauri ambazo zimetoa fedha kwa sapoti watumishi hawa, lakini mikoa niwapongeze pia kwa wale ambao wamesapoti kuwaleta vijana na walimu na watumishi wao katika chuo hiki cha Malya. Tuwapigie makofi. Na pongezi hizi ziwafikie wote ambao wameona kuna sababu ya kusomesha watumishi wao ili waweze kuendeleza michezo katika mikoa yao na katika maeneo yao. Huko mlikotoka wanawasubiri sana kwa hamu, na mafunzo haya mliyopata mkayafanyie kazi. Na nitoe rai pia kwa halmashauri ambazo hawajaleta watumishi wao katika chuo hiki, waone kwamba serikali kuu, wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeona iwekeze na ilete fedha nyingi kuboresha mazingira haya. Kwa hiyo halmashauri zetu ambazo hawajaleta watumishi lakini pia wadau mbalimbali wa michezo kwa ajili ya kusaidia halmashauri hizo wawalete.
Sababu chini ya wizara hii kazi ambayo Mheshimiwa Rais alitukabidhi ni pamoja na kuhakikisha kwenye halmashauri zote michezo ya aina zote inapewa kipaumbele na kunakuwa na wakufunzi, kunakuwa na makocha, kunakuwa na walimu wa kusimamia michezo hii. Watanzania wanapenda michezo, kinachokosekana hatuna walimu wazuri. Tumepata wanafunzi wetu wa certificate hapa wa mazoezi ya viungo, umeona walivyofanya vizuri. Sasa hao wakimaliza eneo ambalo wanakwenda kuishi, ahakikishe basi na gym zipo, afundishe kwenye zile, kwa sababu sio lazima waajiriwe pia serikalini. Kuna watu wanaanzisha viwanja vyao binafsi vya michezo, vyama vyetu vya siasa vina viwanja vyao, lakini pia wanaweza wakakuajiri ukawa unasimamia pale swala zima la michezo. Kwa ndugu zangu, huku kuna ajira, lakini pia huku kuna wapenzi wengi. Baada ya kazi niwahakikishieni, baada tu ya kazi, kutoka shambani, kutoka ofisini, Watanzania wanapenda kupumzika. Jioni wengi wanapenda kwenye michezo. Naona Mheshimiwa Diwani, hata ukianzisha ligi tu ya mbuzi, utaona kata nzima wanahamia. Uongo kweli? Wanashangilia na wanaleta timu, lakini wakishashangilia wamemla mbuzi, jioni wanahitaji kuburudishwa. Umeona vikundi vyetu vya ngoma, lakini wasanii wetu live band zipo. Mheshimiwa DC, kwenye eneo lako tunategemea haya mtayasimamia, bendi ziwepo ili yule alitoka kazini basi akaburudike, michezo iwepo. Mtaona Watanzania watakuwa na furaha na watakuwa na afya njema tu. Miongoni mwa mambo ambayo mtasikia Mheshimiwa mbunge akiwaletea mrejesho ni pamoja na wizara yetu kutenga fedha za mfuko wa michezo na mfuko wa sanaa pia. Mwanzoni hatukuwa na fedha kwenye mfuko, ilikuwa ngumu sana. Kwenye mikoa unasikia vifaa vya michezo havipo, lakini pia wadau mbalimbali kwenye halmashauri zetu, maafisa michezo wetu, maafisa utamaduni, vijana wetu wa sanaa wanahitaji kusaidiwa kidogo, lakini kunakuwa na hakuna tengeo lolote kwa ngazi ya wizara yetu. Tumedhamiria, tumeamua pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumetenga zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya mfuko wa sanaa kuhakikisha wasanii wetu wanasaidiwa, vijana wetu ambao wanahitaji support na mafunzo mbalimbali, lakini pia kupitia mchezo wa bahati nasibu 5% ya sport betting ambayo Wizara ya Fedha inakusanya 5%, sasa mnafahamu inaingizwa kwenye mfuko wetu wa michezo. Umeona ni kwa kiasi gani hata hizi changamoto kwenye chuo chetu tunaweza tukazitatua haraka haraka. Ninyi ambao mmeshakuja mahali hapa, hakikisheni kwenye maeneo yenu michezo inapewa kipaumbele. Lakini jambo la pili, hakikisheni kwenye halmashauri zenu, kwenye kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo, na kiko chini ya mkuu wa shule, afisa elimu primary na sekondari, kiko hapo. Hakikisheni fedha zinatengwa kwa ajili ya michezo, msimamie hilo. Na sisi tumeshakutana na maafisa michezo kwenye halmashauri, lakini pia wakurugenzi na DC. Mheshimiwa DC, dada yangu uko mahali hapa, tunakuomba kwenye wilaya yako pia, mkurugenzi yuko hapa, mtenge fedha, kifungu cha michezo kipate fedha, ili wakufunzi hawa ambao wanafundisha hapa kazi yao isiwe bure, lakini pia wahitimu wetu kazi yao isiwe bure. Wakifika kule wakute vifaa vya michezo, lakini pia wakute kuna fungu la kuwasaidia kupita kwenye kata na vijiji kuhamasisha michezo. Ili mkalisimamia. Tusipofanya kwa halmashauri, sisi wizara tutazalisha walimu wazuri.
Ndugu zangu, mtegemee kwenye maeneo yenu mtakapoenda tukute jogging teams. Mheshimiwa DC, kwenye kata zako na vijiji vyako ni vyema tukawa na timu ambazo zinafanya mazoezi hata ya kukimbia tu, kujog kidogo tu asubuhi. Na mkurugenzi, ikipendeza kwenye